Amen. Nakubali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Niliwaambia kwamba tutalirudia na Ijumaa, si ndio?
Amen.
Niliwaambia, lakini baada ya kuondoka hapa, umu mnaoangalia kwenye mitandao mkuta watu wasema, mchungaji lirudie hilo somo hata ikiwezekana mwezi mzima kama inawezekana. Watu walifunguka ambao watu hawakuwatarajia. Zima humu kwenye WhatsApp. Rudia mchungaji, hilo somo ni zuri sana. Mimi nimefunguka kwa kweli. Mimi yani kila mtu najibu swali hili alafu tunaenda kwenye Jumatano na Jumapili narudia somo hili. Tulisema usimchukie ndugu yako, msamehe tu. Usimchukie ndugu yako. Naomba usome kitabu hicho cha Walawi 19:17. Tulisema usimchukie ndugu yako tu. Na hili somo wameliomba watu wengi 90%. Nitalifundisha mpaka Jumapili, ikiwezekana mpaka Jumatano.
Amen. Tusoma kwa jina la Yesu. Mambo ya Walawi sura ya 19 mstari wa 17. Usimchukie ndugu yako moyoni mwako, ni lazima kumkemea jirani yako, wala usichukue dhambi kwa ajili yake.
Amen. Usimchukie
Ndugu yako moyoni mwako,
moyoni, maana najua chuki zinatoka wapi?
moyoni.
Na moyoni hapa hapo ndipo anasema linda sana moyo wako kuliko vyote ulindavyo, maana humo ndipo zinapotoka chemichemi za nini? Alafu sehemu nyingine anasema moyo ni mdanganyifu na una ugonjwa wa kuficha. Si mnajua? Kuua. Nilisikia kuna mgeni yoyote hapa asimame. Mgeni. Jirani yako mkemee. Nilisema kuna watu wanachukia ndugu zao, kuna watu wanachukia wachungaji wao, kuna watu wanachukia wazee wa kanisa wao, kuna watu wanachukia washirika wao, kuna watu wanachukia hata mashemasi, kuna watu wanachukia hata watoto wao, kuna watu wanachukia hata wazazi wao, kuna watu wanachukia waume zao, kuna watu wanachukia wake zao, kuna watu wanachukia majirani zao, kuna watu wanachukia kila eneo. Yaani wewe ni chuki tu, ni chuki, ni chuki. Na nikasema chuki hizi huwa hazina maendeleo, matokeo yake ni mauti. Haleluya. Wangapi leo wameona kwenye mtandao hapa nimetrend mambo fulani? Wangapi wameshaona? Nimesema kwa mfano ndugu yako amekukosea au akakusumbua, wewe ukachukua hatua ya kwenda kunywa sumu. Atakaye kufa ni nani? Yule aliyekuchukiza au wewe uliyekunywa sumu? Yule atabaki anatesa ingawa amekuchukiza. Wewe uliyekunywa sumu ndio utakufa, alafu naliacha liko huru. Siku nyingine nasema fulani amekufa, labda nimsababisha mimi, nakwenda kutubu. Alafu Bwana ananisamehe. Nafikiri mmeona huko kwenye WhatsApp.
Amina.
Mimi natoa masomo kila wakati na nikawapa na andiko huko limo. Wale ambao mnaangalia, wengine hawaangaliage, hawana habari ya kuangalia. Wale wanao trend nafikiri mmeona. Mimi kila wakati huwa nawapa jumbe zingine za Mungu za kuwatia moyo. Kuna siku nyingine tunahubiriana kutiana moyo. Kuna siku nyingine tunahubiriana kusaidiana. Sio lazima tukemeane, sio lazima tuweze tufanyeje. Saa nyingine labda umekata tamaa, tunakutia moyo. Nilisema kazi ya mhubiri na kazi ya mchungaji ni kulichunga kanisa, na anaomba ujumbe kutoka kwa Mungu. Mungu akimpa ujumbe anauleta kwa watu wake kulingana na njaa na kiu walicho nacho kwa ajili ya mahitaji ya kazi ya roho zao. Wala mimi siwezi nikatoka ujumbe kwa sababu nimemwona Mama Francis sijui amenikosea, siwezi. Lazima nilete ujumbe kulingana na jinsi ambavyo Mungu ameniambia, na nikawaambia namuomba Mungu nipe chakula cha kuwalisha wanamandu. Akiniambia leo nenda ukakemea habari ya zaka, nitasimama hapa na somo la zaka. Akiniambia nenda ukakemea uasherati, maana yake kuna watu ni waasherati, nitazungumza. Na nikasema hivi, isikuuzi wewe kama unatoa zaka, nikafundishwa somo la zaka, halikuhusu sana, utakuwa unafurahia kwa sababu ndani ya moyo wako wewe unatoa zaka, utasikia kushangilia. Na nilitoa mfano wa wachezaji, si mnakumbuka? Nikasema mchezaji akimkanyaga mwenzake kwenye michezo au kwenye mpira, anakwenda kumpa mkono alafu anamnyanyua, anamuomba samahani. Haleluya. Nikasema haiwezekani wewe kila siku ni mtu tu wa kununa. Ujumbe ukija alikuwa ananisema mimi. Kama alikuwa anakusema ule ujumbe na ile neno ni la Mungu. Kama Mungu anataka kukusema, sharti ubadilike wewe ili Mungu ajitukuze Kupitia wewe. Na nikasema maadui wote mnaowasikia sio kwamba maadui wote ni wabaya. Na nikatoa mfano wa Yesu. Watu wanasema huyu si fundi seremala, huyu si wa hapa kwetu na ndugu zake na ndugu zake si wale. Lakini nikawapa mfano kuhusu sofa, kwamba sofa inatengenezwa kwa mabanzi ambayo ukilikuta linatengenezwa huwezi kulinunua. Unalinunua kwa sababu unakuta limefunikwa nini? Kitambaa. Lakini ungelikuta linavyotengenezwa mareject yale mambao, mzee Yesu ni shahidi, anajua kabisa, utalinunua. Lakini vipi likishawekwa kitambaa kile juu? Nikasema ni sawa sawa na watu waliokuchukia wewe, ni sawa sawa na watu waliokuwa na kudharau, wanakuona hufai, lakini leo watakuona unafaa, watakuona wewe ni mtu mwema, watakuona hata katika kazi yako utapandishwa daraja. Kuna mtu aukataa sofa, lakini ifunue sasa uangalie aliyekuwa ndani. Nikasema hizi zile enzi zilizopita tulitenda pasipo kusudia au kwa kukusudia, lakini Yesu alipotuokoa tukabadilika. Tunatakiwa tuliishi neno la Mungu kama anavyotuelekeza, si kwa matakwa yetu. Sema amen. Kuna wengine walishafunguliwa, na nilikwambia hivi, ukiona ndugu yako anakuchukia au sio yeye, ana roho fulani ya chuki ndani ya moyo wake, anachukia hata ukifanya mema. Kuna wengine hata ukipendeza, labda umevaa vizuri, hapa umependeza, hana habari hiyo, naye analinga sasa nini sasa, naye huyo hana habari. Chuki, na chuki ya mtu kuanzia ndani, na chuki ndio inazaa matatizo, yakiwemo ya kusengenya, yakiwemo magonjwa, zikiwemo vitu vingi sana. Maana chuki unaibeba moyoni hapa. Usimchukie ndugu yako moyoni mwako, kwa sababu Mungu angekuchukia sisi tusingekuwepo. Na nikasema unapochukia ndugu yako unatengeneza matatizo. Kwanza utatengeneza matatizo na huyo unayemchukia, utatengeneza matatizo na jamii, utatengeneza matatizo na Mungu wako aliyekuokoa anayesema samehe. Ndugu yako akikukosa akakuchukiza, samehe. Haleluya. Hivi leo ukiona katika watu wengi sana, nilitoa mfano, unaweza kukuta ndugu na ndugu hawasalimiani, mjomba na mjomba hawasalimiani, mtoto na baba. Mimi huyo ni cha, na nilisema hivi, kama kuna kitu kibaya sana katika damu yako na uzazi wako, kumchukia mtoto wako au kusema mimi huyu siwezi nikamsalimia hata kumsalimia, uache kabisa. Kwa sababu gani? Wewe unaichukia damu yako, hiyo ni damu yako. Muombe Mungu, wewe umeokoka, muombe Mungu huyo mtu amtengeneze awe safi, atakuwa chombo kizuri. Katika nyumba havikai magodoro tu, hazikai sofa tu, vinakaa na vitu vingine vibaya. Hata panya zimo, zinaweza zikawemo hata nyoka, zikawemo hata nge, vikawemo vitu vingi vya ajabu. Bwana Yesu atusaidie. Usimchukie mtoto wako, mpende. Alafu nikawaambia jambo lingine, huwezi kujua kitakachozaliwa na siku moja. Kila mtu anapita kwa wakati mgumu, kwa kipindi kigumu. Niliwahi kumwambia mtu asema mimi lazima sijui, nikamwambia acha. Nikienda huku nadaiwa, nikienda nikamwambia acha, hakuna asiyedaiwa. Wewe ni mtu mmoja unadaiwa. Serikali ya Marekani, serikali ya Tanzania, serikali ya wapi, nchi zote wanadaiwa. Wewe komaa, mwambie Bwana, Bwana ndiye Bwana wa majeshi, atayaondoa, atayamaliza. Hata mimi nayeongea nadaiwa, hata nani anadaiwa. Asiyedaiwa ni Mungu peke yake. Sema amen. Ni Mungu peke yake ndiye adaiwi, lakini watu wote tunadaiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambia hata juzi umerudia tena. Niliwaambia mwache mtindo huu. Watu wasema Bwana asifiwe. Tukisema Bwana asifiwe, shangilia. Mnataka kuzidiwa na watu wa mataifa. Watu wa mataifa kama wanamwangalia Diamond anacheza pale, akifanya hivyo watu mpaka vimulimuli, lakini watu waliookoka wanakaa kama wanyonge, hawataki kusikiza. Ukiambiwa Bwana asifiwe, asifiwe Yesu Kristo, watu wanashangilia, maana anasifiwa kwa sababu ni Mungu ambaye ametuwezesha tukaishi siku ya leo. Ameleta mvua, ameleta jua, ameleta kila kitu. Ni Mungu wa Muziki. Amen. Hivi unaona watu wakiwa uwanjani kwenye mpira. Mpaka mtu mwingine anajaribu hivi. Akiona mtu ameruka tikitaka hivi na mwingine unaweza kuwa umekaa naye kwenye kitu ukasikia mtu anaruka tikitaka, lakini hayuko uwanjani. Saa nyingine unaona umekaa naye nini? Unaona unafanya hivi kwenye kiti. Anapiga mpira yuko Dar es Salaam, lakini huyu komando. Maana yake ana furaha, lakini anachokiangalia sasa, watu wakija ibadani wanatakiwa wawe na furaha, sio ibada ya mambo, ibada zote uwe na furaha ili uondokane na mambo mengine. Niliwaambia lazima uondokane na stress, lazima mtukuze Bwana. Saa nyingine unaweza usitumie madawa, ile furaha yako na amani yako, ukakupunga mikono, ukavichomi vyote vikaondoka. Hapa hatujaja kutazamana tu, tumekuja kwa kazi maalum. Hata shetani anajua kwamba hawa watu sasa nakuangalia moyoni, sijui kuni zangu utakuta zimenyeshewa mvua, sijui duka langu watafunga mapema, mchungaji atamaliza mapema. Usiwe na wasiwasi, kuwa flexible, kuwa na furaha moyoni mwako. Yale unayoyaona hautayaona tena. Bwana atakupigania nao utanyamaza kimya. Usimchukie ndugu yako, mpende mtoto wako, penda jamaa zako, penda mme wako, penda mke wako. Maana kama utamchukia mke wako au mume wako, sababu zingine, ngoja niwaambie, roho ipo inatembea. Hata ya magonjwa mnayoyaona yanasikia, yana roho, hayajafa, ndio maana yanakusumbua, yako hai. Lakini ukichukua test ukawa unasema mimi tangu sasa Bwana nitakutumikia, nikiingia kwenye ibada ni kupunga kanga tu, ni kucheza kama kichaa, ni kufanya hivi, utaona mawazo yote yanaondoka na ugonjwa unaondoka bila kujua wewe umeondoka kwa namna gani. Sasa fulani mimi alinifanya hivi, nimwambia kinachoumiza watu wengi, fulani alinifanya hivi, wewe Mungu kumfanya hivi. Inawezekana uliua mtoto wa mtu, inawezekana ulitoa mimba, inawezekana uliua, inawezekana, lakini Mungu hakuchukua hatua ya kukuweka. Alikusamehe, akakupa huduma, akakupa karama, akakupa kila kitu. Haleluya! Ni neema kubwa sana kwa watu wa Mungu. Niliwaambia ukija kanisani ukaanza kusinzia, jua hauko hapa. Hauko hapa. Mara unasikia unaumwa miguu, mara unasikia unataka, mara kuna wengine hawakaaji ndani. Anasikia yeye kila saa yuko chooni, na kule kama ungeweka kamera hata kamera inasema hivi, huyu kila wakati tu akai kanisani kila wakati tu. Tulia ili umuone Mungu anafanya nini kwa maisha. Sisi tunaokolewa na Mungu, sio watu, na ndio maana maisha yako yako mkononi mwa Mungu. Leo Mungu akisema nyamaza, unanyamaza. Leo Mungu akisema uwe hivi, unakuwa hivi. Hawa wanadamu hawana nafasi yoyote. Haleluya. Kumchukia mtu, mimi niliwaambia siku ile mpaka machozi yanitoka. Una chuki na mtu, unamchukia amekufanya nini? Hutakiwi kuwa na chuki mtu aliyeokoka. Unatakiwa moyo wako ufunguliwe, alafu uwe wazi, utaona mambo yote yanakwenda. Ukigusa kidogo Bwana anakufanikisha. Mimi fulani mzee wa kanisa huyo, nikasema kuna na watu wachukia wachungaji, na ndio maana hujamnunulia vocha kwa sababu hayuko moyoni mwako. Kitu kilichoko moyoni mwako kila asubuhi unakiangalia. Hebu niwaulize nyinyi wa mama, ile sufuria unayopikiaga wali au unapikiaga ugali kila siku, ukiamua ukitaka kupika utaisahau. Tunaiangalia kila wakati unaiosha. Maana yake aliyoko moyoni mwako utamwambia samahani baba, samahani baba. Utampenda mchungaji wako, utampenda mzee wako wa kanisa, utampenda muumini mwenzako, utampenda mwanakwaya, utampenda anayeimbisha sifa, utampenda mpiga vyombo, utampenda hata yeyote. Maana neema ya Bwana ikishuka, lazima Bwana atusaidie. Sisi hatuko miongoni mwa wanaopotea, tuko miongoni mwa waliookolewa, na safari yetu watu wote, wimbo wetu ni mmoja, tunakwenda pale. Haleluya! Niliwakataza siku ile, huwezi kusema Mojawapo ya kazi yako kumzalia mume wako watoto. Sema mimi naimba, mimi naomba, na nikawaambia hivi, mahali popote dunia nzima jicho la kanisa ni mchungaji. Angalia hata wewe ukienda kuchunga, utaanza wewe kama una mke utaanza na mke na watoto, wengine watakukuta. Kwa hiyo wewe uliyekuja sio jicho, jicho ni yule uliyemkuta, maana ndiye amekufundisha ili akakuelekeza ili uweze kumshukuru Mungu. Mtu akiwa na shida muombee, amekwama sehemu fulani muombee. Na nilisema hivi, uwe na siri ya moyoni na siri ya kutunza wewe ni wakati gani. Unajua kingine kinachowasumbua watu, hawajui title yao. Unabungukana kusema fulani hawezi, fulani yuko hivi. Hamuna, hamuna. Mungu anajua, anawajua wote. Nikasema ndani ya kanisa kuna waombaji, wala sio kupenda kuomba ni lazima, imewapasa. Biblia inasema imewapasa kumuomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Kama wewe unaomba, kama wewe unafunga, ni mojawapo ya kazi ndani ya kanisa. Ni sawasawa na yule anayenunua kiti, ni sawasawa na yule anayetoa pesa yake, ni sawasawa na yule ambaye analifagia kanisa, anafanya usafi. Ila kuna mwingine ni muombaji, hawezi kufanya kazi ya kufagia kanisa. Kuna mwingine ni mwimbaji, hawezi kufanya kazi ya mzee wa kanisa. Kuna mwingine ni mzee wa kanisa, anaimba na anaomba na anafunga na anatoa. Hizi ni baadhi ya karama mbalimbali. Tukishayajua haya, kanisa la Bwana litakwenda mbele. Tukishayajua haya, tukaacha michanganyiko hii, utamuona Mungu anainua vipawa, utamuona Mungu anawapa watu pesa, utaona Mungu anawapa watu kazi, utamuona Mungu anaimarisha afya za watu hawa. Lakini watu wanaoinua ndani ya kanisa, kama watamchukia mchungaji wao, wakachukia viongozi wao, watu wanafanya kazi bure. Mpaka huyu jicho anayeangalia, huyu anayewachunga, wamseme vizuri, wamuinue kwa Mungu wao, wamtegemeze kwa maombi, wamtegemeze kwa vitu vyao, ili Mungu apate kulifundisha kanisa la Bwana, hatimaye twende mbinguni. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Hata kama ni kijana akifanya kazi, hata kama ni mama akifanya kazi, hata kama ni binti akifanya kazi ndani ya kanisa, utaona kanisa linachangamka, halitakuwa na masengenyo, hapatakuwa na watu ambao wako kinyume na mapenzi ya Mungu. Ila kwa sababu watu wanakosa kazi, wanapata muda wa kusengenya, wanapata muda wa kuchukia, hawana nafasi ya kusoma neno. Ukilisoma neno litakuweka huru. Nasikia watu wanamjibu Bwana Yesu, anamwambia tumekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno ulilotuambia. Mtu akisikia neno akalichukua anakuwa safi, kwa sababu pasipo neno hakifanyiki kitu. Pasipo neno hatuwezi kuishi. Pasipo neno uumbaji usingefanyika. Pasipo neno tusingepata wokovu. Kwa ajili ya neno mambo yote yamefanyika, maana neno pia ni nuru na mwanga. Lazima tujiangalie. Hata watoto watu tuwapeleka mbele za Bwana. Mume wako mpeleke mbele za Bwana. Bwana akiona unamsumbua kwa ajili ya mume wako, Mungu lazima muokoe, Mungu lazima mbadilishe. Lakini wewe unamlaumu, je, wengine watafanyaje? Haleluya! Na nikawaambia ni kosa kubwa sana mwanamke kutoa siri za mume wako kwa watu ambao si jamii yako wala si mume wako. Kama siri zipo, mume wako ana shida, mwambie Mungu. Mungu anatengeneza, wala usitoe siri ya aina yoyote ya mume wako. Kuna wengine unampa siri, kesho utaikuta hapo, mwingine unamueleza, kesho unaikuta pale. Unafikiri umepata rafiki, kumbe umepata mtaabishaji. Haleluya. Mume wangu mimi anatoka hata kuchana achana. Mume wangu maana amefunga anafunga. Wewe ndio unatakiwa mrekebishe. Bwana Yesu ameumba jambo jipya duniani. Mungu anasema amepewa nafasi mwanamke ya kumlinda mume wake. Sasa ukimsengenya, ukamchukia, ukamwona hafai, Mungu gani atakaye kubariki katika kazi ya mikono yako? Mungu gani atakaye kubariki katika ofisi yako? Mungu gani atakaye kubariki katika familia yako? Hayupo Mungu wa namna hiyo, Mungu hawezi kujipinga. Nasikia Mungu anamwambia Musa, hebu nena na wana wa Israeli, waambie wana wa Israeli wawe watakatifu, kwa sababu mimi Mungu wao niliyewaumba ni mtakatifu. Wala mtu asimchukie ndugu yake, jirani yake akitenda dhambi amkemee. Hezekia anasema ukimwona mtu anatenda dhambi usimwambie, si kwa mtu huyo akifa damu yake ataitaka mikononi mwako. Usichukie mtu, chuki yani haingii akilini. Na ndio maana Mtume Paulo anaambia hivi, kasirika, lakini usikasirike mpaka jua. Ukipitiliza unatenda dhambi. Hata Mungu anakasirika, Mungu anakasirika, hata wewe unakasirika, hata mimi nakasirika, lakini tuwezi kukasirika mpaka kesho. Jua ibada yetu. Kuna mambo mengine mnayatenda, tunayatenda kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu. Mambo mengine sisi ni barua iliyoandikwa inasomwa na watu wote. Tunatakiwa mtu akisoma ile barua akute mambo ya kumfaa yenye uhitaji, sio ya kumchukiza. Soma ile barua hivi. Nakwambia hapo, we mpiga vyombo hapo, nakwambia, nakuandikia barua, naandika mle ndani. Sasa we mpiga vyombo unikome, piga vyombo pumbavu. Halafu nakwambia, nakuandikia barua nyingine, mpiga vyombo ubarikiwe sana, wiki ijayo uje kuchukua kamera kwangu, wiki ijayo uje kufanya. Na ndio ni barua gani utaifurahia kama mpiga vyombo? Ile yenye matusi au ile inayokupongeza? Haleluya! Na ndio maana watu anasema huyu akianguka anamuinua mwingine. Ya Ayubu anasema watakapokuangusha kuna kuinuliwa. Alafu Ayubu aliyajua maneno haya, mjue Mungu sana ndipo uwe na amani na ndipo mema yatakapokuijia. Ili mema ya kuijia lazima mjue Mungu sana Bwana. Haleluya! Na ndio maana unaona unaweza ukakaa kanisani miaka miwili unasuasua, hakuna mnalolifanya. Mkitoka hapo ni kulalamika tu, unamlalamikia Mungu. Kama tusingekuwa kanisani kila mtu ana kazi yake, wala usingeambiwa kutoa mchango, wala usingeambiwa kuweka madirisha, wala nani akwambie uko nyumbani kwako tu wewe ni mpagani, wakwambie kuweka vioo kwa madirisha. Wewe ni mpagani uko nyumbani kwako, nani atakwambia kutegemeza? Tunaambiwa maneno hayo kwa sababu tayari tunayaishi na ni agizo la Mungu tuyaishi hayo. Ufunguke katika mali zako, ufunguke katika pesa yako. Haleluya! Hakuna nafasi wewe unapokea pesa halafu unashindwa kutoa zaka, unapokea pesa unashindwa kupokea shukrani, unatoa pesa unashindwa kwenda kutoa sadaka, unatoa pesa unashindwa kutoa mchango. Hakuna Mungu atakayekuvumilia kwa njia hiyo. Wapo wanaobadilisha maandiko kwamba hakuna zaka, hakuna sadaka, hakuna shukrani. Wewe waangalie hivyo, ndio ni sawa sana mtu kukwambia hakuna mwanamke wa kuzaa mtoto, huyo atakuwa amepotea. Tukibadilika tukawa watu wa rohoni, na niliwaambia ziko roho zingine zinaharibu watu kwa sababu ya chuki binafsi. Una chuki, unaharibu watu, unamsema huyu, unamsema huyu, unamsema huyu, unamsema. Kwa jina la Yesu Bwana akusaidie. Kwa jina la Yesu Bwana akusaidie. Haleluya. Mapato yako wewe unayopata unamficha nani? Mungu anajua kama hujapata kwamba Maragira, mzee Yese, nani Margaret, Mama Francis, Mungu anajua kama hujapata hela yoyote, anajua huyu mtoto wangu kesho kutwa atapokea milioni 200 na anakuangalia. Haleluya. Nilisema unapotoa zaka sio lazima Mungu akurudishie zaka. Unapotoa pesa yako kusaidia kanisa au kusaidia kazi ya Mungu, maana yake Mungu anaweza akatoa ulinzi, Mungu anaweza akatoa afya, Mungu anaweza akatoa kulindwa na Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio lazima. Sasa wewe unapata hela yako unamuibia Mungu, unategemea. Sasa afadhali ya mwizi anayeiba kuku. Soma, mmeniibia. Malaki alisema, anawaambia watu wakaanza kugombana. Hata hivi ninavyosema, inawezekana moyo wako unagombana, roho yako inagombana kwa ajili ya hiyo zaka. Haleluya. Malaki anawaambia Maduka. Haleluya! Wakaangalia hawajaiba ng'ombe, hawajaiba kuku, hawajaiba viazi. Wanamuuliza, tunakuibia kwa namna gani? Maana kila mmoja alijiangalia, hajawahi kubomoa duka la mtu, hajawahi kuiba ng'ombe wa mtu, lakini Malaki anawaambia mnaniibia zaka na dhabihu. Walifikiria nawaambia wezi wa ng'ombe, wezi wa mifugo, wezi wa viatu, wezi wa nguo. Akawaambia mnaniibia zaka na dhabihu. Hakuishia hivyo, anawaambia leteni zaka kamili ghalani mwa Bwana ili kiwe chakula katika nyumba yangu. Haleluya! Muone kama sitawafungulia. Maana yake nyingine, mtu ambaye hatoi zaka kwa maagizo ya Mungu hawezi kufunguliwa milango ya mbinguni. Sema amen. Milango ya mbinguni haiwezi kufunguka. Wewe ni mwizi, Mungu atakufunguliaje milango ya mbinguni? Haifunguki. Matokeo yake utakuwa na shida, hata pesa unayoipata haikai, kila mwezi unaipata haikai, kila wakati unafanya biashara haziendi, maana Bwana asema hayo. Hivi walimjibu tena? Eti walijibu? Kwa sababu kila mmoja kweli mimi namuibia zaka. Kuna mwingine, ngoja niwaambie wapendwa, usidanganyike. Unapata 550,000 sio ya kwako. Unapata milioni 200, milioni 20 sio. Sema amen. Haya ni maneno wanayoyasikia wenye roho wa Bwana ndani yao, lakini kama ulikwisha kudunguliwa huwezi kuyasikia. Mtume Paulo anawaambia watu hawa wametiwa giza katika nyuso zao, lakini wewe hujatiwa giza, na ndio maana unatoa, lakini utoe kwa ukamilifu, usiibe hata mia, usiibe. Mungu anajua. Unaweza ukaiba kwa watu, unaweza ukamdanganya mchungaji, ukamdanganya mzee wa kanisa, lakini Mungu huwezi kumdanganya. Kabla hujapata mshahara anajua ni hela ngapi. Na ndio maana ukiona magonjwa yanazidi kwako, jua kwamba umeiba sehemu fulani. Unaona matatizo mengi yanakufuata, jua umeiba sehemu fulani. Ajali haziishi, mikosa haiishi, kila wakati unatuhumiwa. Maana yake inawezekana unaiba, maana yake inawezekana unachukia. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Najua wananisikia watu wote, hata anayenisikia, acha uuni wa watu kufanya uuni kwenye Injili. Anakuambia hata usipotoka Mungu anaangalia moyo. Hapana, uwe mchungaji, uwe askofu, kwa maagizo ya Mungu ya ambayo hayajagoshiwa, yenye nguvu ya Roho Mtakatifu, kwa sababu kama neno la Mungu lina pumzi ya Bwana, lazima liwaendee watu wake, na hao watu kama wamefanya makosa lazima wageuke. Toka umeiba, umefaidi nini? Hata kama ungejenga kiwanda, hata kama ungenunua meli, kama unaiba kwa Bwana, wewe ni kitu bure. Lazima ujiulize ndani ya moyo wako. Ile hela, hata mimi nikitoa sadaka au nikitoa zaka, simfurahishi mtu, napeleka kwa Mungu ili Mungu aendelee kunibariki mimi na kunilinda. Sasa una mchungaji wiki tatu hizi anaweza akasema mimi miezi mitatu sijatoa zaka, ngoja nikamfurahishe. Unachukua kale kaliko baki. Kuna bahasha hapa. Nipe bahasha. Unafika na kanisa ni bahasha. Toeni mtumishi anaomba, Baba bariki watu hao. Umejua umeiba. Ukitoka hapa unakwenda kupima, unakuta una UTI. Unapimwa unasema huyu ana kansa. Unapimwa unasema huyu ana vidonda vya tumbo. Ingawa sio kwamba vyote vinaletwa na wizi, lakini asilimia kubwa wanachangia. Pata hela yako, mimi nakufundisha. Pata hela yako ya Mungu, mpe Mungu. Na amujiulizaji ni kwa nini Yesu aliwaambia walipokuwa wanagombana habari ya mambo ya Mungu na habari ya Kaisari. Yesu aliwaambia leteni dinari hiyo. Amen. Sema amen. Sema amen. Leteni dinari hiyo. Akauliza, hii dinari ina picha ya mchungaji, hii dinari ina picha yako, hii dinari na nani? Akasema hii dinari ina picha ya Kaisari. Yesu akaamua kesi, akawaambia ya Kaisari mpe Kaisari, na ya Mungu mpe Mungu, ya Mungu mpe Mungu, wala ya Kaisari mpe Kaisari, ya kwako ya mama yako ya kaka nayo, na ya Mungu mpe. Wala Mungu hataingilia habari ya Kaisari, maana anajua umeshambariki yeye, kilichobaki wewe ni matumizi yako. Sema amen. Ndivyo utakavyoona watoto wanachangamka, utakavyoona wamama wanachangamka, utakavyoona wachungaji wanachangamka, utawaona mataifa yote yanachangamka. Hatuwezi kukotaa. Wanasema hawa watu wanahubiri habari ya hela, habari ya hela Mungu anaitaka, habari ya hela imeelekezwa, habari ya hela ina mambo yake. Hata Yesu anazitaka hela. Mungu mwenyewe anasema fedha na dhahabu na vyote vinavyoujaza ulimwengu, ng'ombe, mbuzi, mazao ni mali yake. Mimi kama mchungaji sitaacha kuambia watu wao. Mimi Mungu akiniuliza niliwaambia, siwezi nikajipendekeza. Na siku zote nilikwambia siwezi kukuchukia. Ningekuchukia nisinge kuhubiri maneno haya. Mungu anataka ufanye kama anavyotaka. Haleluya. Kazi yangu mimi sio kukwambia ubarikiwe tu. Kazi yangu sio kukwambia kwamba utajenga nyumba nzuri. Kazi yangu sio kukwambia pokea. Kazi yangu pia ni kukueleza habari ya uzuri wa mbinguni na ubaya wa jehanamu na uzuri wa kutoa na uzuri wa kutokutoa, habari ya kumchukia ndugu yako na habari ya kumpenda ndugu yako. Sitayasema, lazima tuwaambie watu watubu dhambi zao. Hatuwezi kukaa tunawaambia majumba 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 tu. Hatuwezi kuwa tunawaambia bwana nyota yako imeibiwa ibiwa. Hapana, tuwaeleze Yesu kilichomleta sio kugawa majumba tu, hiyo ni barashishi tu. Kilichomleta Yesu, wenye dhambi watubu, wamuone yeye, hatimaye waende mbinguni. Na ndiyo maana kukaa duniani. Kama angekuwa ni wa kukaa duniani, angewaambia watu wajenge tu, asingewaambia habari ya ufalme wa Bwana. Na msoma katika kitabu cha Yohana anasema msifadhaike, mwamini Mungu naamini na mimi. Nyumbani mwa Baba mna makao, mimi naenda kuwaandalia, kisha nikirudi nitawachukua ili mimi nilipo huko na ninyi muwepo. Hakuwaficha. Haleluya, asifiwe Yesu Kristo. Alipo Yesu na sisi tutakuwepo kama tutakwenda katika haki. Pigie Bwana makofi. Haleluya. Lazima mwenye dhambi aambiwe dhambi, mwenye faraja aambiwe faraja. Hatuwezi kuwatumainishia watu juu ya habari ya mwili tu. Yesu Kristo anawaambia wanafunzi ili wajue kwamba anayemchukia ndugu yake ni muuaji, maana chuki ni dhambi pia. Yesu anawaambia watu wake na wanafunzi wake, anawaambia hivi, hamko duniani kustarehe tu, duniani mnayo dhiki, jipeni moyo. Moyo wa nini? Kwa sababu mimi Yesu Kristo nimeushinda ulimwengu. Haleluya. Wala usifikiri ule nini unywe nini. Haleluya. Yuko Mungu anajua utakula nini, utavaa nini. Watu wanahangaika kuanzia asubuhi Jumatatu mpaka Jumamosi, wanahangaika, wako barabarani, lakini hawajausogeza hata nukta moja ya maisha yao. Tegemee Mungu, jenga imani. Sasa mimi sasa unachukia watu. Tuna watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo nilikuwa naongea na kajukuu kangu kapao. Nilipoamka asubuhi tu nikakaa hapa, nikawasha TV, kameniuliza maswali, nikajua huyu mtoto amekomaa. Sasa babu, wewe unapendeleaga kwenye TV nini? Nikamwambia mimi napendeleaga nyimbo na mpira. Kakauliza, oh, wewe? Mimi napenda, mnaita nini yale manini yale? Mdoli. Napenda hiyo. Alafu napenda angalia na kwaya wanaimba, alafu na mengine mengine. Yapi? Mengine mengine. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Si unasema hapa. Nikakauliza sasa wewe, na mimi wanaenda kwa bibi kule naangaliaga. Nikamuuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kati Yaani ningekuwa na rekodi mngesikia. Mimi sipendi kujipendekeza, nasema iliyo ya kweli. Hata wale wa nyumbani umesikia nilikuwa namuuliza mchana huu kwamba mtoto huyu anasema, nikamuuliza hivi, baba yako watoto wa mnauliza maswali usiwachukie tu. Saa nyingine unajua kwa nini nilizima TV jana? Kama tokeni mkaende nje. Lakini neno la Bwana likanijia kwamba muulize anapendelea kitu gani kwenye TV. Kamuuliza, baba yako na mama yako ni nani unayempenda? Hilo swali unajua ni gumu. Ni gumu. Kwa wepesi utaliona ni rahisi. Akasema nawapenda wote.
Amina.
Ni hata kesho tutafanya naye mahojiano mengine. Nawapenda.
Wote.
Kwa nini? Baba ananunua nguo, mama anapika chakula, tena wali, wali.
Amina.
Ya jui ndizi, ya jui wali, wali.
Amina.
Nikagundua kitu. Niliwaambia juzi, jifunze hata kwa watoto wadogo.
Amina.
Jifunze.
Amen.
Kama sasa nikuwekee nini? Mtoli. Gari ya hivi. Si mnaona kwenye TV
Mm.
Nikamwashia. Mimi nikarudi chumbani. Kamekaa kanaangalia, baadaye nikasikia nimechoka, ngoja nitoke nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nini maana yake? Angekuwa ana uchungu moyoni mwake au ana kitu chochote asingenijibu. Sema ni babu lilizima TV alafu linanieleza nini? Linanieleza nini? Na kufundisha nini? Uwe na moyo mkuu, uwapende watu wa aina zote, usimchukie mtu yoyote. Haleluya. Pige Bwana makofi.
Amen.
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 Hebu nisomee Mwanzo sura ya 27 mstari wa 41 mpaka 45. Tunakwenda kumalizia malizia.
Mwanzo
Saa 11. Amen. Soma pale
Nasoma kwa jina la Yesu. Mwanzo sura 27 mstari wa 41 anasema, Esau akamchukia Yakobo kwa ajili
mpaka 45. Esau akamchukia Yakobo kwa ajili ya baraka.
ya ule mbaraka babaye aliyombarikia.
Alafu
Esau akasema moyoni mwake, siku za kumlilia baba yangu zinakaribia, ndipo nitakapomuua ndugu yangu Yakobo.
sikiliza, sikiliza.
Rebeka akaarifiwa maneno ya Esau
Akamwambia kimbia aende kwa huko. Utaona, soma tu.
mwanawe mkubwa, akapeleka mtu kumwita Yakobo mwanawe mdogo, akamwambia, tazama, katika habari zako Esau ndugu yako anajifariji moyo wake, maana anakusudia kukuua. Na sasa mwanangu, sikia sauti yangu,
Nenda kwa Labani.
uondoke ukimbilie kwa Labani ndugu yangu huko Harani, ukae kwake siku chache, hata ghadhabu ya ndugu yako igeuke, hata ikuondokee ghadhabu ya ndugu yako, akasahau uliomtenda, ndipo nitakapopeleka watu kukuchukua kutoka huko. Kwa nini nifie nanyi nyote wawili siku moja?
Haleluya, ishia hapo. Wangapi wamesikia hiyo? Esau. Mnajua Esau aligawa urithi wake wa kwanza kwa ajili ya dengu. Ukamwendea nani? Yakobo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Na wakati aliyetangulia kubarikiwa alikuwa ni nani? Yakobo. Esau anarudi anakuta Yakobo ameshabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifuatilia huwa kuna somo pale tutakuja kujifunza. Na aliyesababisha mpaka Esau asibarikiwe, huwa na somo la kwamba ni nani anaweza kusababisha mtoto wake asibarikiwe. Aliyesababisha ni nani? Mama yake. Amesikia baba yake anataka kwenda kumbariki Esau. Anasema baba yake na Esau anaitwa nani? Yakobo. Tena mtoto wake huyo. Nyinyi, yaani Esau azaliwa Isaka ndiye baba yake.
Isaka.
Sikiliza, na hili napenda niliongelea hapo, chuki zinaanzia wapi? Huyu mama anasikiliza, yuko na mume wake, anasikiliza kwamba mume wake anamwambia jamani yeye. Na ndiyo maana mwanaume akizungumza jambo ulipeleke lilivyo, usilibadilishe wala usilitafutie namna fulani. Haleluya. Anamwambia kesho baba yako anakwenda kumbariki nani? Nakwenda kumbariki Esau. Na mama alikuwepo. Huyu mama akaamka, sitaki historia unasoma pale. Akamuita huyu kijana Yakobo akasema, umesikia baba yako kesho anakwenda kumbariki nani? Niwaulize, Esau alikuwa anafanya kazi gani? Alikuwa anawinda. Na Yakobo alikuwa analima. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati mama huyo, na uelewe, huyu Esau alikuwa na manyoya mikononi, sema amen. Haleluya. Akasikia, akamwambia mtoto wake, baba yako anataka kumbariki Esau, lakini kwa sababu amekwisha kuwa kipofu, mimi nitatengeneza dili. Haleluya. Nilisema unaweza ukatengeneza dili na mume wako kuiba vitu vya Mungu. Akamwambia, nini mama? Ngoja nikwambie. Esau atakwenda kule porini kwenda kuchukua nini? Wale wanyama, lakini mimi nitatengeneza nikupikie chakula kizuri, alafu nitakuwekea manyoya ya nini? Ya kondoo, kwa sababu mkubwa wako ana manyoya na baba yako ni kipofu. Akimpapasa kwa sababu haoni, akisikia yale manyoya atafikiri anambariki nani? Esau. Unaona dili hilo? Kumbe dili zilikuwepo toka zamani. Mpigie Bwana makofi. Na kweli akaenda huyu akatengeneza. Huyu aliyoko nyumbani satawai kuliko aliyekwenda porini. Bwana wa porini anajibosi, ngoja nitafute kaswala haka, ngoja nitafute haka. Huyu tayari vinatengenezwa. Anarudi anakuta mbaraka. Unaona Esau anamuuliza babake, una mbaraka mmoja tu aliyetangulia kubarikiwa alikuwa ameshabeba baraka hizi. Haleluya. Esau ndani yake alipoona jambo hili akamchukia ndugu yake Yakobo, akatamani kwenda kumuua. Ile chuki inazaa kuua. Haleluya. Asifiwe Yesu Kristo. Usione watu wanawekea watu kwenye chakula sumu, ni chuki ya ndani ambayo huyu mtu hataki kuiacha. Akasema lazima nimuue Yakobo kwa kunifanyia haya, akamchukia. Na ukimchukia mtu unaweza ukasababisha umauti. Haleluya, asifiwe Yesu. Kilichotokea ni nini? Mama yake aliposikia habari za ghadhabu ya Esau kwamba anataka kumuua Yakobo, mama yake akamuita Yakobo, hebu sikiliza mwanangu, naona kaka yako ana ghadhabu, ameshakuchukia, atakuua. Sasa nikushauri, naomba uondoke uende kwa Labani. Huko kwa Labani ndugu yangu ukakae kwa siku chache. Na kama uelewi, Labani alikuwa ni kaka yake na mke wa nani? Wa Isaka. Halafu huyu Yakobo anayemwambia kakae kwa ndugu yake, yule Labani alikuwa ni mjomba wake na nani? Na Yakobo. Na kama unakumbuka, huyu Yakobo alioa mtoto wa mjomba wake, na tena wawili, Raheli na Lea, wote wawili alikwenda kuwaoa alipokuwa na alipewa mshahara kwamba wewe lazima uchunge ng'ombe, uchunge hawa mifugo, ndio tukupe mwanamke. Nafikiri mnajua historia hiyo. Na huyu Yakobo alipokuwa kule, yeye alimtamani binti wa pili, maana alikuwa ni mzuri kuliko yule wa kwanza, lakini kwa sababu ya tabia na desturi na ilivyo kwa watu hawa, lazima aolewe binti wa kwanza. Alipomaliza kwa ajili ya huyo binti wa pili, akamwambia kwetu haiko hivyo, lazima akakubali ili awachukue wawili. Bwana Yesu asifiwe. Usimchukie mtu. Nilikwambia saa nyingine yule unayemchukiwa anaweza kuinuliwa na Mungu ili asaidie ukoo wako. Anaweza kainuliwa na Mungu ili akunusuru. Anaweza kainuliwa na Mungu ili awasaidie ndugu na jamaa. Nilikwambia saa nyingine, haleluya, hawa watu unaweza ukamchukia mtu, kumbe Mungu amemwandaa ili akupandishe viwango vya juu kupitia huyo unayemchukia. Haleluya. Yes, aidha unamchukia, Mungu ameandaa baraka kwa huyu mtu ili mbarikiwe wote kupitia Yule unayemchukia. Saa nyingine Mungu anataka kukuangalia wewe ni mtu wa namna gani. Nikawaambia sio kila maombi unayoomba wewe lazima Mungu ayasikie. Kuna maombi mengine Mungu anayatazama, kuna mambo mengine Mungu anayaangalia. Unaomba, unaomba mpaka unakesha, Mungu anasema hapana, haleluya, huyu anaomba vibaya. Kwa mfano wewe unaomba mume wako afe, unaomba mke wako afe, Mungu hawezi kusikiliza maombi haya. Akiyasikiliza, maana yake anataka kumuondoa huyu mtu ili asije akamtenda Mungu sana. Hilo ndio neno la Mungu. Sio hivi hivi unachukia tu. Mimi huyu tena tukikutana njiani siwezi kusalimiana naye. Ati kwa nini usisalimiane naye? Umeokoka. Watu waliookoka hawana chuki, wanasamehe watu makosa yao. Nilikwambia siku ile juzi kwamba Mathayo ile sura ya ngapi? Ya 15 mstari wa 14 na 15 sema, anasemaje? Hebu tusomee kwa haraka haraka, na Jumapili ujiandae kulipokea somo hili. Njoo umefungua moyo wako, njoo umekatena uwai mapema. Haleluya. Tutahubiri mapema sana. Hebu soma pale Mathayo 15 14 15.
Waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu.
No. Sole 6 14 15. Ndugu yako inasemaje? 6 14 15.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao,
na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
na Baba wetu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu hatawasamehe ninyi makosa yenu.
Msipowasamehe watu makosa yao, wala Mungu wa mbinguni hawezi kukusamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili sio andiko kwamba linamhusu mchungaji au linamhusu mzee, linawahusu watu wote ambao Mungu amewaumba kwa mfano wake. Si mnajua sisi tumeumbwa na Mungu kwa mfano wake. Mungu anakaa na jopo lake anasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu. Sisi ni mfano wa Mungu. Usiposamehe watu makosa yao, hata ufanyeje, Mungu wa mbinguni hawezi kukusamehe. Haleluya. Nisomee hiki kitabu ya Mwanzo 37 3 mpaka 5. 37 5 3 mpaka 5. Anasemaje?
Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote,
Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanao wote,
maana ni mwana wa uzee wake,
maana ni mwana wa uzee wake.
akamfanyia kanzu ndefu.
Akamfanyia kanzu ndefu nzuri.
Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote,
Wale ndugu zake wakaona anampenda yeye kuliko ndugu zake wote,
wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
naye tena wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Umeona hiyo? Huyo ni nani? Ukisoma wanakuambia ile kanzu aliyopewa Yusufu lilikuwa ni nzuri kuliko makanzu ya hawa ndugu zake. Wakamchukia kwa ajili ya ile kanzu. Unaweza kumchukia mtu kwa sababu ya mapato. Unaweza kumchukia mtu kwa sababu anasema kweli. Unaweza kumchukia mtu kwa sababu umeamua kumchukia tu. Wakamchukia. Na kama ukifuatilia, walitaka kumuua. Ukifuatilia walimuuza kwa Washami. Hivi leo utaanzaje kumchukia mtoto wako? Hivi leo utaanzaje kumchukia mchungaji wako? Hivi leo utaanzaje kumchukia mume wako? Hivi leo utaanzaje kumchukia mke wako? Hivi leo utaanzaje kumchukia shangazi yako? Hivi leo utaanzaje kumchukia baba yako? Hivi leo utaanzaje kumchukia mama yako? Hivi leo utaanzaje kumchukia wifi yako? Hivi leo utaanzaje kumchukia shemeji yako?
Mungu asema, haleluya, usimchukie ndugu yako. Unaanzaje? Imetokana na nini? Mungu hajatuchukia. Neno la Bwana linasema Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima. Mungu angetuchukia asingemleta Yesu ili mimi na wewe tukombolewe. Tulikuwa pabaya sana, tulikuwa watu wa ovyo, tuliyafanya mabaya, lakini kwa sababu Mungu alitupenda hakutuchukia, akamtoa Yesu Kristo. Na ndio maana unaona tunasimama na kuhubiri Injili. Unamchukiaje? Hata ukifuatilia mke wa Potifa alimchukia Yusufu, anamsingizia vitu vingi. Unajua ukimchukia mtu, sijui unaelewa, ukimchukia mtu atakifanya mazuri huwezi kumpongeza. Chuki. Ukimchukia mtu hata afanyeje huwezi kumpenda, kwa sababu chuki inazaa dhambi. Chuki na mambo mengi hapa. Haleluya. Nilikwambia mimi binafsi, hata Mungu anajua na ananisikia, sichukiagi mtu. Naweza nikakasirika sasa hivi nikakueleza nikakwambia, alafu jioni tunacheka, usiku tunafurahia. Hata usiponipa mkono mimi nitakupa mkono. Nimemaliza na Mungu ananijua hapa nilipo. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kila mmoja unatakiwa Mungu akujue kwamba una chuki aina yoyote. Uchukii ndugu yako, uchukii jamaa zako. Kuna mtu mwingine akijenga nyumba nzuri, ulikuwa na ukaribu naye, unaanza kumchukia huyu naye amepata wapi hela? Ili kuambia watu walio wa Mungu wanayajadili ya Mungu. Habari ya fulani kapata hela wapi sio ya kwako. Habari ya huyu analinga sio amevaaje sio ya kwako. Hatujaitiwa hayo. Na nikawaambia msiwachokoze watoto wenu, wasaidieni, wabarikieni, watamkie mema. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie. Mimi ningekuwa na chuki wale walionitendea mabaya wala siyakumbukagi. Nitawabariki, nitasema nao, tutaongea nao, kwa sababu ninajua hapa duniani sisi ni wapitaji. Wapitaji. Simchukie mfanya biashara mwenzako, simchukie shangazi yako, simchukie baba yako, simchukie ndugu yoyote awaye. Akikutukana usitukane, muombe Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wala usiwe na ila. Amesema akampenda sana Yusufu kuliko hao wengine. Chuki kazaliwa. Nawaambiaga watu, pende hata shemeji yako. Kuna wengine, Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii ni wasi kwa jina la Yesu, wapende ndugu wa pande zote. Kuna wengine unawapenda wa kwenu, wakija kwa mume wako hutaki. Fuatilia. Fuatilia. Na inawezekana hata misaada unayoitoa ukaitoa kwa ndugu zako kuliko kwa waume wako. Waume wako wakija tu kwa mume wako, unaona hali inabadilika, unajiangalia, wamekuja kufanya nini? Wamekuja kufanya kama unavyofanya wewe. Bwana asifiwe. Wamekuja kufanya kama unavyofanya wewe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta yani umerundika. Niseme nisiseme? Sema amen. Umerundika ndugu zako upande wa kwako, upande wa mume wako hawapo. Mwanamke kwa sababu ameokoka anajifia mtu. Akiamka asubuhi sana anaomba Baba. Yale machozi sio ya maombi, ni shida unazompa. Siri zote zitafunuliwa za wanadamu. Usiwe na upendeleo. Wakija, napenda unisikilize na kwenda kumalizia. Wakija ndugu wa mume wako, wapende tena kuliko Kwa mke wako wapende, baba mkwe karibu, peleka maji uoge. Hata kama ngoja niwaambie, hata kama hataki maji yaliyochemshwa, wewe unayachemsha, yeye mwenyewe atayarukuja kidogo. Huko anako kwenda, ni mwenga langu linanichemshiaga na maji ya moto. Anatoa sifa njema, lakini anaenda nyumbani, mwenga wane namwe kuruba sakara tu akaruba kuruba anagete. Onyesha mapenzi yote sehemu zote, kwa upande wako, upande wape sawa sawa na mapenzi ya Bwana anavyokuelekeza. Nimekwambia mwanzo, barua iliyoandikwa na kusomwa na watu wote. Wewe ni shahidi. Bwana asifiwe. Wewe ni mimi, kuna mtu asiyenipenda labda kanisani, mimi sijui sababu siwaulizi. Ukinisema vibaya hata huko unajua mpaka unakwambia mchungaji kwa kweli. Basi wewe unaweza kuniona nina moyo mbaya, lakini wanaonizunguka, kwa sababu nabii hapati heshima isipokuwa kwa nyumbani kwao. Mara nyingine unaweza mke wako sio kwamba ampendi, kwa mfano mke wako na huyu mwanamke, lakini kuna watu wanakupenda, kuna watu wanakukubali, kuna watu wamekuwekea tiki. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ukitembea, bwana mtumishi karibu. Jisikie uko nyumbani. Hebu mpe mchungaji wangu hapo biskuti hiyo box zima, unabeba. Hebu mpe mchungaji wangu hapa kilo moja ya nyama, unabeba. Unafikiri mimi nanunua, kumbe napewa. Hivi mama Beka pale mnapouza nyama, ningekuwa mimi naomba omba, si wangekuwa wananipa wote, hakuna kuninyima nyama. Ninapita, wewe mama fulani, wewe si unasali kule ndo fedha, wewe hebu nipe kanyama kidogo kafungu, najaza kikapu hicho, lakini nikifika natoa hela yangu. Nanunua. Sijui wewe unapokana, hakuna kunisema vibaya mimi. Hata siku hii. Sio wananijua, lakini ukisema hivyo watu wenyewe wachukia. Na wapa mimi nilivyo, sirika yangu ilivyo. Nakaa na watu naongea nao, hata kama wanapata shida, si unaona wananijiaga, kwani hawaiji. Lakini mtu ana namna yake hivi, huyu anajidai, huyu kwani yeye ndiye mchungaji pekee. Mimi sio wachungaji wako mamilioni, lakini kila mmoja na sirika yake na kila mmoja na upendo wake.